Faida tafuta ugomvi. Simba ubaya ubaya ubaya. Hii mimi nikushukuru Ahmed, lakini ninachotaka kusema kwanza, mlioko huko Tanzania bara na hapa, hicho mnachotaka kukifanya hicho, bakini majumbani kwenu, msije Zanzibar. Hicho mnachotaka kukifanya kwa ajili ya Simba isichukue kikombe, bakini majumbani kwenu. Tunazo taarifa, na kama utakuja pale tukakosa kikombe, wewe utoki ndani uwanjani, utoki. Tunakwambia mapema, uwe ndani ya Simba, uwe nje ya Simba, hautatoka Jumapili. Tutakung'ang'ania, tutakung'ang'ania, tutakung'ang'ania kudadadeki. 93, 93. Mmetuhujumu 93. Mgeni akiwa Rais Mwinyi, kikombe kimeondoka. Jumapili hapa mgeni Rais Mwinyi, mtu na baba yake, alafu mtuhujumu, hamtoki. Hatukubali, lazima kikombe kibaki. Lazima kikombe kibaki. Hatukubali. Kwa vyovyote vile hatukubali.
Haya kama noma na yeno, noma na yeno. Noma na yeno, kama noma na yeno, noma na yeno.
Nishawapa tahadhari. Msije. Msije. Tuachieni wenyewe. Simba tunawakilisha Simba. Simba tunawakilisha nchi hii. Ukituhujumu wewe ni mhaini tu. Ndio. Mama Samia anatuma pesa, goli la mama. Wewe, baki huko huko wewe. Nyau wewe. Wale Waarabu wale. Wale Waarabu kitu gani wale? Mimi nimeenda Morocco kule. Hawana lolote, wana nini wale? Kwanza wanaogopa mlio wa punda eti. Sasa nawaambia nyinyi Barikani, nimekuja na punda kutoka Tandale, kiboko wanalia hatari yao. Mtaanza kuona airport pale. Eti mtu unaogopa mlio wa punda. Kulikuwa kuna punda wengi, basi kilia punda manga anaruka. Sasa kuna punda wa Tandale wanalia hatari yao. Lakini nataka niwaambie vijana wetu kwa maana ya wachezaji, ili kombe wanalitaka. Wanalitaka kombe hili. Mimi nimeshaongea nao, wanalitaka. Na utafia uwanjani pale. Tuwape support, twende kwa wingi uwanjani, tuwashangilie muda wote. Muda wote tuwashangilie pale uwanjani. Kikombe kinabaki hichi. Vijana wanataka kikombe kibaki. Sasa Wazanzibari mnanisikia? Kama kuna mtu anataka kutuhujumu hapa, yani huyo atafute njia kutokea. Hatukubali. Hatukubali. Sio tumeelewana ndugu zangu? Lakini vijana kama wachezaji wako imara, wako tayari, na tuna timu nzuri. Tuna timu nzuri sana kushinda wale Waarabu. Wasi wanavaa misuli tu wale. Tutaonana Jumapili hapo. Tutaonana Jumapili. Mzee wenu niko pale. Kuda dadeki niko pale mzee wenu. Watatafuta njia kutokea. Watatokea Makunduchi, sio watakwenda wapi, potelea mbali shauri yako. Njooni tushangilie timu yetu. Tuone tushangilie timu yetu. Njooni kwa wingi uwanjani. Kama mkosa tiketi weka nje tupige makelele, itaingia ndani makelele yako hayo.
Wetegemeo letu Baba ni wewe, tegemeo letu Baba ni wewe, tegemeo letu Baba ni wewe, tegemeo letu Baba ni wewe.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ya Karimu, tunamuomba Mwenyezi Mungu basi na sisi mwaka huu mwaka wetu sisi wa Simba Sports Club ni mwaka wetu. Tuchukue kombe na sisi tujidai. Tujidai. Unamwona Kisugu hapa anabeba kombe mfano ule kombe lile pale mfano. Basi Mungu atupe. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi. Tunakuomba ya Rabbi, mwaka wetu sisi huu, na wale wanaotaka kutuhujumu wapofue macho na miguu vunja vunja. Nawashukuru sana, asante sana.
Ubaya, ubaya, hii. Asanteni sana. Assalamu alaikum. Awali ya yote tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kufika hapa na kufanya uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa Jumapili, mchezo wetu wa fainali, mchezo wetu wa kuchukua ubingwa wa Afrika. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwatambulisha wageni ambao tuko nao hapa hii leo na wageni ambao kila mmoja atapata nafasi ya kutusalimia wanasimba ambao tumejumuika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kushuhudia tukio hili la uzinduzi wa hamasa. Kwa heshima na taadhima, nichukue nafasi hii kumtambulisha mwenyeji wetu hapa visiwani Zanzibar, mwenyeji wetu hapa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja, mwenyeji wetu ambaye anatuonesha chochoro zote ambazo tukizipita Simba anakuwa bingwa. Si mwingine ni mwenyekiti wa kanda ya Simba hapa Zanzibar, kaimu mwenyekiti wa kanda, si mwingine ni Mheshimiwa Abdallah Diwani. Lakini vile vile tuko na mwenyeji mwingine, ndugu yetu Isa Haji, yeye ni katibu wa kanda, lakini vile vile ni kutoka Makunduchi. Nadhani mnaelewa tukisema kutoka Makunduchi.
Jimbo gani? Jimbo la nani?
Ndio maana tuko naye hapa. Lakini vile vile kutoka Dar es Salaam tuko naye mweka hazina wa Simba mkoa wa Dar es Salaam, Dada Magi. Shughuli yetu hii ya hamasa na mipango mizima ya Simba Sports Club kuelekea kwenye fainali yetu hii, tumepata msaada mkubwa udhamini kutoka benki ya Azania. Tuliwafuata wenzetu wa Azania tukawaambia tuna jambo letu tarehe 25, tunaomba sapoti yenu. Na wao bila kigugumizi, kwa kujali maslahi ya Simba Sports Club na maslahi ya mpira kwa ujumla, wakakubali kutudhamini fedha ambayo inatusaidia kufanya hizi hamasa na fedha ambazo zinatusaidia kwa namna moja ama nyingine kuendesha maandalizi yote kuelekea tarehe 25. Naomba makofi mengi sana kutoka benki ya Azania.
Azania na wakubali. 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 Aje mwingine aje wetu. Aje
Kutoka Azania tunaye dada Khadija Marenda, yeye ni mwakilishi wa Azania kwa hapa Zanzibar. Naona mnamtolea macho, nishamuwahi.
Hana baya, hana baya.
Eh? Wewe usihesabu. Lakini kwa heshima na taadhima, katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa hii leo tunaye mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba kwa jina maarufu Field Marshal Hassan Dalali.
Wembelekani achekelea mimba, mtoto kali ana Simba, oh achekelea mimba. Mama achekelea mimba, mtoto baba achekelea mimba, baba achekelea mimba, mtoto pelekani achekelea mimba, mtoto baba achekelea mimba, mtoto mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Nafahamu kofia mpeni.
Mwenyekiti wa timu ya Mwembe Makumbi, mmiliki wa Mwembe Makumbi City, si unajua?
Sasa natumai sijamsahau mtu kwenye utambulisho. Nani Mudibela, wewe una cheo chochote?
Ndio usimtambulishe.
Wewe upo tu. Sababu ningekutambulisha wewe, itabidi nimtambulishe na Mvimba, nimtambulishe na Vuvuzela, nimtambulishe.
Mama Boko.
Sasa tutakesha hapo.
Mwembe Makumbi
Bora Mama Boko nimtambulishe. Ndugu zanguni, muda wangu ukifika nitazungumza, lakini kwa sasa
unaongoza.
niko hapa kwa ajili ya kuwatambulisha
Nani yule?
na wageni waalikwa tayari tumewatambulisha, lakini kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii kumtambulisha mgeni rasmi katika uzinduzi wetu huu wa hamasa, ambaye ni mwana Simba kindakindaki, mwana Simba wapiga uwe, mwana Simba wa kifo kufa garagaza, mwana Simba haswa, ambaye ndiyo mgeni rasmi katika siku ya leo, na si mwingine ni Mheshimiwa Ussi Pendeza, ambaye pia ni mmiliki wa Mwembe Makumbi City.
Kofia yangu iko wapi? Inakuwaje?
Baada ya utambulisho huo, sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha kaimu mwenyekiti wa kanda atupe salamu za hapa Zanzibar, lakini kubwa.